Mharira sataita, usiogopee mbali. Oh, useme kwamba mimi sitaweza, oh, hiyo labda ni ya watu fulani, sitaweza, sitaweza. Oh, fulani ana pesa mingi, oh, fulani sijui ako na nini. No, people look at you differently. When people are looking at you, they are looking at you at the service you are going to give, not what you have. Nolanga SIFUNA nende nini inaitwa Uhuru Park. Hii karatasi yenyewe tunauzanga, tunanunua, anakuja Kamukuywa, hao watu wanamwekea pesa hapo hivyo. Mikutano zingine wengine wanaita wanapeana pesa, lakini yeye ndiye anapewa. Lakini watu wanaenda kwa mikutano zake not expecting to be given, lakini wao ndio wanapeana. Na mikutano ingine wengine wanapeana. So unaona vile watu wanatazama, not what you are going to give, but what is in you. What is in you? Ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho watu wanaona kwa SIFUNA? Kijana mwenye hana nyumba nzuri, hana pesa, watu wameona nini? Babone kumurwe kwewe. What is inside here? We don't care if he doesn't have a house or whatever, lakini tunajua kwamba the man is sober. I'm not campaigning for him, by the way. I'm not campaigning for him because I've been looking at him na Barack Obama. Obama from Nyanza kule, ambaye alikuwa president sijui wa 44 kule America. Yeye pia alikuja hivyo from the Senate, hakuwa na lolote, Mwafrika wa kwanza with nothing, lakini kwa sababu Obama alibarikiwa na kichwa, intelligence nzuri, na huyo ndio watu wakaconvince wazungu wakasema kwamba hana chochote, lakini kwa kichwa chake kuna utajiri mwingi sana. So watu wanaangalia kile ambacho uko nacho, kile ambacho umebeba, hawataangalia kile ambacho labda umepungukiwa, lakini wanapojua kwamba there's something good in you, they'll come for you. And we pray katika misa hii, katika madhabahu haya, kwamba kile ambacho wameona na basi kiwe hivyo. Tuna.